Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Wakati mwingine tena, karibu hapa J&R Mtita TV. Tuongelee Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Mapinduzi imenoga, tukiona jana Simba anapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Jamhuri, na kitu ambacho kimekuwa kama kuna mabishano hapa na pale ni kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, ikiwa Yanga wameondoka wakiwa wanajinasibu kwamba wao walimpiga Jamhuri bao 5, lakini Simba amepata bao 1. Lakini hiyo haihusiani na topic yetu siku ya leo. Tunaangalia katika timu ambazo zimebaki, Simba akiwa amebaki, lakini tunaangalia pia APR kutoka pale Rwanda, timu hii imebaki, timu ya kigeni. Lakini mbali na hapo tunaona Mlandege, mabingwa watetezi, wakiwa nao wamebaki kwenye michuano hii, Singida Fountain Gate FC wakiwa wamebaki. Mtanange mkubwa sana tutaenda kushuhudia Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Wengi walikuwa wakiomba game dhidi ya Azam labda ingejitokeza, kwa sababu wakitaka kupima bado hawajakutana msimu huu, sivyo hata kwenye NBC Premier League.
Kabisa.
Sasa walitegemea wengi wangekutana labda katika Mapinduzi Cup, lakini bado wameenda kukutana na Singida Fountain Gate FC ambao mara kadhaa wamekuwa wakikutana nao. Na nadhani hii ni mechi ya pili kwenye Mapinduzi, wanaenda kukutana tena. Sisi sio milima, tutakutana tu.
Kabisa.
Mapinduzi Cup so far umeionaje mpaka hatua hii ilipofikia?
Yes, kwanza kitu kizuri ambacho nimekipenda kwenye Mapinduzi Cup ya msimu huu, katika timu nne ambazo zimeingia kwenye hatua ya nusu fainali ni timu ambazo zimegawanyika kwa namna ambavyo michepuo ilivyofanyika. Michepuo Babu Ali ilikuwa kama ifuatavyo: timu ambazo zinatoka Tanzania bara, kuna timu ambazo zinatoka Tanzania visiwani na kuna timu ambazo zimealikwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunashuhudia APR ni timu ambayo imetoka nje ya Tanzania. Tumeshuhudia Mlandege ni timu ambayo imetoka Tanzania visiwani, lakini pia tumeona Simba pamoja na Singida Fountain Gate ni timu ambazo zinatoka Tanzania bara. Kwa kitu ambacho nimekipenda kwamba hii kamati ya maandalizi ya Mapinduzi Cup namna ambavyo wamefanya ni jambo zuri zaidi, kwa sababu imeleta ushindani na huu ndio ushindani tumeuona umekwenda kudhihirisha kwa watu ambao wamebakia katika hatua ya nusu fainali, Babu Ali. Lakini kitu kizuri ambacho kingine nimekipenda kwamba makundi yalivyokuwa yanagawanyika gawanyika, kwamba tumeona kipindi cha misimu ya nyuma kwamba timu nyingi zinakuwa za Tanzania bara ambazo zio zinasalia kule, lakini msimu kidogo ni tofauti. Sasa tukirudi sasa kiujumla kwa timu ambazo zimesalia, amebaki Simba Sports Club, amebaki Singida Fountain Gate Football Club, amebaki APR Rwanda pamoja na Mlandege.
Ndio.
Mlandege ndo bingwa mtetezi wa mashindano msimu uliomalizika, yeye alitoka kuchukua ubingwa, anakwenda kucheza nusu fainali na APR Rwanda ambayo imemtoa Young Africans katika hatua ya robo fainali. Kwa ni mchezo mzuri ambao utakwenda kushuhudia ni nani ambaye atakwenda kutinga fainali. Je, Mlandege atakwenda kuweka historia ya kuweza kuingia fainali mara mbili mfululizo, ama je APR atakwenda kumtoa bingwa mtetezi katika hatua ya nusu fainali? Ni kitu ambacho tunataraji kuweza kukiona katika mchezo huu. Lakini tukitazama katika mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, huu ni mchezo wa kisasi kwa sababu tumeona hizi timu mbili zimetoka kwenye kundi moja, waliweza kukutana na Simba aliweza kuibuka na ushindi. Kwa ni mchezo wa pili katika hatua ya mtoano ambao ni mchezo unakuwa wa nusu fainali. Kwa kila timu ikihitaji kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya fainali. Kwa mchezo Babu Ali utakuwa ni mgumu kweli kweli, tofauti na katika hatua ya makundi. Kwanza kabisa mtu anajua kwamba imebaki ya hatua moja hii, kwamba nimekula mbuzi mzima, nimebakisha mkia. Nikimaliza huu mkia naenda kuingia fainali ambayo inaelekea wigo mpana zaidi ya mimi kuweza kuchukua ubingwa. Lakini jambo lingine ambalo Huu mchezo utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu hizi timu zote zinafahamiana, zinatoka Tanzania bara na zinacheza ligi kuu ya NBC. Na kitu ambacho nakitaraji kwamba Singida Fountain Gate watajipanga ipasavyo kuona namna gani ambavyo watakwenda kuvunja uteja dhidi ya Simba Sports Club. Tumeshuhudia Simba na Singida kwenye msimu huu wa 2023 2024, ngao ya jamii Singida akaweza kutolewa. Tumeona hapo kwenye ligi kuu Singida ameweza kufungwa kwa bao 1-0. Tunatoka hapo tunakuja Mapinduzi, Singida ametoka kupoteza dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo wa nne ndani ya msimu mmoja. Singida atakwenda kujiuliza maswali tena, wapi walikuwa wanafeli katika michezo yote ya nyuma dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa kiasi hicho. Lakini kingine ambacho kinachagiza Simba wao wana rekodi ya kuweza kuingia fainali mara 17 katika haya mashindano. Mbali na mara 17 wameshiriki mara 17. Mbali na mara 17 ameweza kuchukua ubingwa mara 9 katika haya mashindano. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ishaonja radha ya kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup upoje, na ndio maana umeona Simba wamelitolea macho zaidi hili kombe. Hawajaleta masiara masiara au unaweza kusema hawajaleta kuminyaminya kuona namna gani ambavyo wanapeleka kikosi chao chote kwa ajili ya kuweza kucheza vizuri kwenye haya mashindano. Tumeona kwa upande wa Simba wachezaji wao ambao wako nao. Kwanza kitu ambacho nimekipenda kwa kocha Benchikha ni kitu kizuri zaidi kwa sababu ameenda na full mkoko wachezaji wake ambao hawako katika majukumu ya timu ya taifa, wote wako pamoja visiwani Zanzibar. Hii kwanza inakwenda kutengeneza chemistry kwa wachezaji kwa sababu kocha ni mgeni, kwa ni kama tunaweza kusema ni kama maandalizi ya kurejea kwa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo atakuwa pamoja na wachezaji kuona namna gani ambavyo kila mchezaji atakwenda kumpa mbinu ambazo zitakwenda kumpatia faida kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza akiwa ndani ya Simba Sports Club kocha Benchikha. Mbali na hilo tumeona anafanya usajili. Kwa hiyo ni fursa ya wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye kikosi waweze kuadapt mazingira, waweze kuadapt mfumo wa kocha Benchikha, kuona namna gani ambavyo wataingia kwenye mazingira, wataingia kwenye mbinu za kocha Benchikha kuhakikisha kwamba watakapopatiwa nafasi basi watakwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo uwanjani. Lakini kitu kingine ambacho ni bora zaidi katika upande wao, match fitness inakuwa ni hali ya juu kwa sababu tumeona Mapinduzi baada ya siku moja game, baada ya siku moja game, baada ya siku moja game. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni za kimashindano, ushindani ni mkubwa kwa wachezaji, fitness level itakuwa ni hali ya juu kuelekea katika michezo inayofuata. Tunafahamu tarehe 24 mwezi wa pili wanakwenda kucheza na ASEC Mimosas nyumbani kwa ASEC Mimosas. Simba atakuwa wageni wa mchezo huu. Kwao ni mchezo mgumu ambao wao itawahitaji kuweza kupata alama tatu kuhakikisha kwamba wanatengeneza ramani nzuri ya kuweza kusonga mbele kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mbali na hilo tunaona ligi kuu ya NBC mwezi Februari inarejea. Kwa hiyo ni fursa ya kujipanga pia kuona namna gani ambavyo watakwenda kuleta ushindani zaidi kwenye ligi kuu kwa sababu Simba anajaribu kuweza kurudisha heshima yake iliyopotea ndani ya misimu miwili nyuma na Young Africans. Kwa hiyo ni lazima kuweza kufanya maandalizi mazuri, na maandalizi yanakuwa ni sehemu mbalimbali, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja inatakiwa muwe fiti kwa wachezaji, kuwa na fitness level ya hali ya juu, benchi la ufundi kuwa imara zaidi kuweza kuwa na mbinu mbadala endapo kukutana timu au kukutana na mechi ngumu zaidi ya kuweza kuziamua. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wanaifanya Simba Sports Club katika mashindano ya Mapinduzi Cup msimu huu.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.